Ningependa tuanze kutizama eneo la ushambuliaji la Yanga, namna ambavyo limeboreshwa na maingizo mapya pia. Celestine Ecua kwa kiasi fulani umemuona, Andy Boyeli pia umemuona.
Yeah.
Hawa ni wachezaji ambao wana sifa zinazotofautiana bila shaka, eh?
Yeah.
Na watawafaidisha Yanga kwa kiasi gani? Na kati ya hawa, kwa namna ya uchezaji wa Simba na safu ya ulinzi wa Simba, kwa sifa zao ungependa kuona mchezaji gani akianza ama wote? Ila ni ngumu kocha kutumia Romain Folz kwenye mchezo wake miwili hajatumia double striker.
Yeah, hajatumia double striker.
Kwa hiyo ni moja kwa moja ni falsafa yake ni kutumia striker mmoja.
Striker mmoja. Kwa mchezo wa kesho nadhani Romain Folz atafaidika zaidi akianza na Ange Celestine Ecua pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Hizo sasa ni double hizo.
Hizo ni double, lakini katika majukumu ambayo watakuwa wanayafanya watakuwa wanatofautiana hata katika position ambazo watakuwa wanaonekana uwanjani. Ange Celestine Ecua ni prototype ya Kennedy Musonda. Yaani Musonda ambaye aliingia Yanga akiwa kama namba 9, lakini alikuwa anafanya majukumu pia kama winga wa kulia kwa asilimia kubwa, na wakati mwingine akitokea hata kushoto. Ndio type ambayo inaonekana pia kwa Ange Celestine Ecua, lakini tofauti ni kwamba huyu anatumia mguu wa kushoto, yule alikuwa ni mguu wa kulia. Kwa hiyo mguu wa kushoto wa Celestine Ecua unaonekana kuwa na madhara zaidi kuliko namna ambavyo Musonda alichokuwa anawapa Yanga katika hizo nafasi tofauti tofauti kwenye safu ya mashambulizi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutokea mbali akiwa na mpira ama akiwa hana mpira, kwa maana mchezaji hatari pia timu ikiwa ina umiliki wa mchezo ama mpira, au timu ikiwa haina umiliki wa mpira. Ndio kitu kikubwa ambacho anakiongeza Celestine Ecua ndani ya Yanga, lakini anachoenda kukiongeza cha ziada pia ni ubora wa umalizaji wa nafasi za mabao. Alifunga bao lake la kwanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari, bao la kichwa. Lakini pia ana ubora wa kutumia miguu yake katika swala la kufunga mabao. Kwa hiyo Yanga watakuwa na options tofauti tofauti za kumpenyezea pasi za mwisho, ndio kitu ambacho anaenda kukiongeza.